Huu ni mpango wa shetani kwa sehemu moja kubwa sana. Sijui umeshiriki, wewe unayesema umeokoka, wewe unasema ni mwimbaji, wewe unasema ni mhubiri, wewe unasema ni mama mchungaji, wewe unasema ni mwinjilisti, lakini unavaa suruali. Nataka nikwambie, kama vazi hilo umelipa kipaumbele kwenye maisha yako, umeweka saini na shetani kwenda kupindua kanisa, kwenda kupindua dunia. Leo mpango wa shetani kupitia Freemason ni kuichukua sura ya dunia na kuichukua sura ya kanisa, kuzileta pamoja ili mtu yeyote anayeokoka asielewe utofauti wa watu waliookoka na watu ambao wameokoka. Sikiliza nikwambie, na ndivyo inavyoelekea. Kanisa limeanza kupinduliwa, makanisa yanafunguliwa yakiwa na sura moja ya kidunia. Huwezi ukatofautisha kwamba ukikata sauti kabisa ukaweka tu ukaangalia hapo, ukaangalia kwenye TV watu wanaabudu pale na mavazi yao, hutoelewa kwa kutazama kama sauti usipoisikia sauti kwamba wanaomba wanafanyaje, utaona kana kwamba labda wako kwenye sherehe fulani ya kidunia. Ukiona labda wako kwenye ibada na miziki ile wanayoluka luka, miziki ile wanayoluka luka, utaona kana kwamba ukikata sauti ukawa unatazama kwa mbali, utaona walivyovaa na wanavyoruka luka, unaweza ukajiuliza kwamba kwa yale mavazi nayo yaona pale, huenda kile kipindi ama ule ukumbi watu walivyosherehekea humo ndani, huenda kuna sherehe tu fulani. Hautaelewa. Nataka nikwambie, ifikie hatua mtu aliyeokoka, mwanamke aliyeokoka, hata kama akitokea kule mbali, hata kama hajaongea, mtu akitazama lazima amuone Yesu aliye ndani yako. Petro alikuwa amenyamaza. Wale Mafarisayo wakapita wakamwangalia. Walipomwangalia wakasema, hakika hata kutembea kwake, hakika hata kuongea kwake, hakika hata kukaa kwake kunaonyesha kana kwamba ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa hauhitaji kumwambia mtu umeokoka, anahitaji kabla hujamwambia aelewe wewe umeokoka. Mavazi yako, mwonekano wako, mwondoko wako, kunena kwako. Sikiliza, matendo ni ya kwanza, ili kusudi mtu aone matendo yako, na ndipo anafuatia kitu kingine. Cha kwanza ni matendo. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Sikiliza mwanamke, kama unashiriki kuvaa suruali, wewe ni miongoni mwa wapinga Kristo, wewe ni miongoni mwa wakala wa shetani, wewe ni miongoni mwa wakala wa kupindua dunia. Yesu anatahadharisha katika Timotheo, anasema, Paulo anatahadharisha, anasema mwanamke na ujistiri, ujipambe kwa mavazi ya kujistiri. Rafiki yangu, natamani nikwambie, jistiri mwanamke, jistiri. Hayo yote hayo ni mpango wa shetani. Hivyo vimini unavyovaa ni mpango wa shetani. Hizo taiti unazovaa ni mpango wa shetani. Sikiliza nikwambie, hayo mavazi ya kujibana ni mpango wa shetani. Wewe naye ni wakala wa shetani, japo kuwa unaimba. Sikiliza wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, sikiliza nikwambie, ni kweli watu wanasema umependeza, na wewe ukivaa unaona umependeza, lakini hiyo sura ya kuonekana umependeza, wanakuona watu wapagani wenzako, wanakuona watu wa dunia, lakini watu wanaomjua Bwana katika maandiko matakatifu hawaendi na wakati, wanarejea katika Biblia. Na kukaribisha rafiki yangu, na kukaribisha mwimbaji, usikubali kufanya kazi na shetani ya kulibadilisha kanisa. Watu wanasema, unajua mbona mwimbaji fulani mkubwa amevaa. Sikiliza, mwimbaji mkubwa sio kipimo cha wokovu. Mwimbaji mkubwa ni mwanadamu na yeye anadanganywa. Wanasema kwamba mbona ni mchungaji amevaa mama mchungaji. Sikiliza, Biblia inasema yamkini hata walio wateule watadanganywa nyakati hizo, hata wake wa wachungaji wamedanganyika. Kipimo cha wokovu wako ni Biblia inasema nini? Ajenda ya kupindua ulimwengu. Biblia inasemaje? Tuendelee kusoma hapa katika maandiko matakatifu. Inasemaje Biblia hapa? Inasemaje? Inasemaje Biblia? Katika mstari huo wa 5 inaendelea na kusema, inasema hivi: bali kwa matendo mema, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu, mwanamke na ajifunze katika utulivu. Sikiliza nikwambie, bali kwa matendo mema. Sikiliza nikwambie, matendo ni kitu cha kwanza. Matendo lazima yazilike. Anazungumzia matendo.
Matendo kwanza ya nje. Huwezi ukamwambia mtu nimeokoka, lakini wewe umevaa kibaamedi. Lazima matendo kwanza, matendo, matendo. Utanitambuaje? Boniface Mwaitege rafiki yangu akaimba, utanitambuaje nimeokoka? Tazama matendo. Matendo yanatazama wapi? Kwa macho hata ya yule ya mwilini unayatazama, unaona kweli huyu ameokoka. Leo utashangaa, anasema mimi nimeokoka. Wewe usiniangalie hivi, mavazi yangu haya yahusiana na wokovu wangu. Sikiliza, mavazi yako yanahusiana na wokovu wako. Mavazi ni tabia ya mtu. Mavazi yako ni tabia ya mtu. Huwezi ukamwambia umeokoka wakati umevaa mavazi yasiyofaa. Sikiliza nikwambie jambo jingine. Askari wa jeshi la wananchi ana mavazi yake, uniform yake. Mtu wa shule ya msingi, mtoto anayesoma shule ya msingi ana mavazi yake, lakini pia mtu wa sekondari ana uniform zake, na mtu aliyeokoka vile vile ana sura yake, ana mavazi yake. Lazima tufanane na watakatifu, tufanane na wasafiri wa kwenda mbinguni, tusijiingize na kufanana na watu wa dunia. Huko lazima tujitofautishe. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Huyo ni Paulo amezungumza, tujistiri. Wewe mwanamke jistiri, mwanamke asivae na mwanaume asivae. Nimeshangaa kuona hapa shetani anazidi kuinuka ghafla katika kitengo hicho hicho cha kuzalisha fashion cha Kifrimason. Ameleta kitu kingine. Sasa hivi kuna vijana wanasema ni role model. Tazama hapo utaona, tazama hapo utaona. Unavyoona hapo chini, unaona hapo kuna vijana ambapo wamevaa, utaona kwenye TV yangu upande wa pili hapo kwenye screen yako unaona vijana ambao wamevaa mavazi ya kike, wa kiume hao. Unamwona hao ni wana mitindo wa kiume hao unaowaona ambao wamevaa mavazi ya wanawake na wanapigia debe, wanasema ni mitindo, na dunia inafata, na watu waliokoka wanafata, vijana wanafata. Hawaelewi kwamba ni promotion ya shetani kuigeuza dunia na kugeuza kanisa lifanane na dunia. Sasa hivi ukitazama kanisa ukatazama na dunia, linaanza kufanana, linaanza kufanana. Wachungaji wanavaa suruali zenyewe ziko zimekata miguu, yani suruali ni fupi fupi, halafu avai socks. Suti ni suti kabisa inaonekana, lakini suruali ni njiwa. Mitindo ya ulimwengu mbalimbali imeingia ndani ya kanisa, na tujistiri katika Biblia. Tuende tena katika mstari mwingine unaofuata, katika Kutoka 39 na ule mstari wa 20